Leseni na udhibiti wa vileo nchini umepinga vikali baadhi ya sera mpya zilizopendekezwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Kupambana na Matumizi ya Pombe na Dawa za Kulevya, NACADA. Mwenyekiti wa muungano huo Julius Owino amesema sera hizo zinahujumu ugatuzi kwa kuingilia majukumu ya bodi za kaunti, haswa katika usimamizi wa leseni na udhibiti wa biashara ya vileo. Akizungumza na wanahabari katika kikao kilichofanyika Diani, eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, Owino ameukosoa vikali mpango wa NACADA wa kukusanya ada za leseni kupitia mamlaka ya kitaifa, akisema hatua hiyo inakiuka mamlaka ya kaunti. Muungano huo pia umeitaka serikali ya kaunti ya Kwale kutenga angalau asilimia 3 ya bajeti kwa hazina ya kusaidia waraibu wa dawa za kulevya kama sehemu ya juhudi za kukabili changamoto ya uraibu katika jamii.
Hiyo policy iko na areas zenye zina touch on ugatuzi na mambo ya kufanya licensing ni mambo ya county government. Hizo ni maneno yenye NACADA ingekaa chini na sisi tuangalie pamoja. Ukiangalia tena area of collection of the license fee, pia hiyo ni mambo ya county government. So shida yetu ni ile ukiangalia the certain part of policy inaua devolution.
One is like the license fees, which the bar owners and other retail outlets are charged at county levels. There is no harmonization right now as we sit here. And I think in this caucus, they can arrive at a regime which would make sense for the business people and tend to standardize them.
Hizo kazi wanataka wafanye ni za county governments. Hiyo zoning wanafanya, na wewe ni mtu ulichaguliwa na president ukawekwa Nairobi, unajua Kwale inatakana baiwe wapi na wapi. Si liquor board na county governments ndio zinatakana kujua ni wapi basi zinatakana kuwa. Mambo ya NACADA kuamuka, wanaanza kutuwekea vikwazo bila kutuhusisha sisi, hatuwezi kukubali hayo maneno.
What we need to say is that the county, through our liquor act of the county, we had said we're going to give 30% to rehabilitation centers. Can we see even 3% of this money coming down to local rehabilitation centers so that we can be able to help our young people who have been addicted to drugs and alcohol?
Tuangazie.